Taarifa nilizonazo kuhusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambazo zimetolewa na kocha Didi Gomes Da Rosa katika mahojiano maalum kabisa ambayo tumekwisha kufanya naye ni kuhusiana na wachezaji ambao wanatarajia kuweza kuwasajili katika msimu ujao wa 2021 2022, ambako ametaja aina na nafasi za wachezaji ambao wanawataka kunako nafasi tofauti tofauti ili kukiongezea nguvu kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kwa kiasi kikubwa pia kimeimarika kwa kiasi cha kutosha kufika hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kushindana na vigogo kadhaa ambao waliweza kuvuka katika hatua mbalimbali wakimaliza nafasi ya kwanza katika kundi lao lilokuwa na timu kama AS Vita, Al Ahly na timu kama El Merreikh, na hivyo pia ikionyesha kwa kiasi gani timu hiyo ilikuwa imara zaidi katika michuano hiyo kwa kipindi hichi, licha ya kwamba hawakusogea mbele zaidi ya hatua ya robo finali, lakini wanaonyesha ubora wao mkubwa zaidi. Lakini hiyo pia haijatosha, Simba ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara na kwenye mashindano ya kombe la FA pia wameshavuka katika hatua inayofuata na hivyo watacheza hatua hiyo. Lakini kunako hatua ya ligi kuu Tanzania bara wana alama 67 mara baada ya kucheza michezo 27, na hivyo wanafanikiwa ama wamefanikiwa zaidi pia kuendelea kuonesha nia yao ya dhati ya kuendelea kufuatia ubingwa wa VPL. Ni namnukuu kocha Didi Gomes Da Rosa alichokizungumza. Amesema anahitaji wachezaji watano tu kwa msimu mpya wa 2021 2022, walinzi wawili walinzi wawili wa katikati mmoja na wa kushoto mmoja, kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji, pia mshambuliaji mmoja wa katikati mwenye uwiano mzuri wa kufunga. Gomes, kocha mkuu wa Simba Sports Club. Katika mahitaji yake ya wachezaji hao watano, Gomes ameshauri kupata wazao watatu na wachezaji wawili kutoka nje ya Tanzania, kwa maana wa kigeni ama wachezaji wa kulipwa, kwa maana kutoka nje ya Tanzania kama walivyo kina Chama na wengine, anahitaji wawili. Kwa hiyo uwiano wake ni wachezaji watano, akihitaji watatu wazawa, lakini wawili kutoka nje ya Tanzania katika mataifa tofauti tofauti. Na ziko taarifa kuhusu pia kocha huyo kuweza kumtafuta ama kumpigia simu mchezaji wa DC Motema Pembe kuweza kuhitaji huduma yake, ambako pia hii ni taarifa ambayo nimeipokea punde tu kuhusiana na kocha huyo kuhitaji huduma ya mchezaji Kabangu ambaye amempigia simu Kadima Kabangu. Yeye ni mshambuliaji wa Motema Pembe, DC Motema Pembe ya DR Congo. Yeye amesema kuwa amepokea simu ya kocha Didi Gomes Da Rosa akihitaji kuwa sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao. Kabangu amesema yuko tayari kujiunga na Simba Sports Club. Takwimu za Kadima Kabangu katika ligi kuu ya DR Congo msimu huu: mechi 16, magoli 9, asisi 9, kombe la shirikisho la Afrika mechi 4, magoli 3. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinaendelea kuonesha umahiri mkubwa na kile ambacho anakifanya ama amekifanya pia mchezaji huyo katika timu yake huko ambako kwa kiasi kikubwa ameweza kuonesha, na yote hayo ameyafanya akiwa hayuko na wachezaji kama Chama, Louis Miquissone, Morrison wala Bwalya, na amefanikiwa kuweza kufanya kwa ukubwa wa hali ya juu. Kwa yoyote kwa yote, hii ni taarifa na taarifa nyingine pia itakujia moja kwa moja na utafahamu ni kwa kiasi gani na nini ambacho kinaendelea kuchukua nafasi katika taarifa hiyo na yote ambayo yapo kwenye dodoso la taarifa zangu mbalimbali ambazo bado ningali naendelea kuzipokea na kukufikishia popote pale ambako nastahili kuweza kuzipata kwa kiasi kikubwa. Katika mahitaji hayo, kocha Didi Gomes Da Rosa, unafikiri ni eneo gani hasa kama ambavyo mwenyewe amezungumza kitaalamu anaenda kuliboresha, na unafikiri maboresho hayo pia yanaweza kaleta takwimu, yanaweza kaleta taswira ya aina gani kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu ujao, ukitazamia kabisa nia ya dhati na dhamira alionayo ya kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, bin Sawil kwenye haya ambayo yanazungumzwa, lakini pia yale ambayo Simba anahitaji kama sehemu ya mahitaji yao kujiimarisha kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao, lakini pia ligi kuu hapa nyumbani kwa maana ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara ambako wenyewe wameonekana kuwa ndo watawala kwa maana ya msimu mitatu iliyopita, lakini kwa maana ya mwendelezo na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi, bado Simba anaendelea kuonekana kuwa imara zaidi kwa siku za hivi karibuni. Yote kwa yote, nadhani umeona kuondoka kwa Francis Nyambura Kahata na inatajwa pia Perfect Chikwende anaweza akaondoka. Hii inaongeza wigo mpana wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pia kuendelea kuangalia maeneo ya kuongeza wachezaji, kwa maana kuondoka kwa Kahata Kunahitaji mtu akuja kuziba nafasi hiyo, kwa maana ya kile ambacho kinaendelea kufanyika na yote ambayo kinaendelea kuchukua nafasi. Lakini nyota wa wekundu wa Msimbazi Simba pia licha hiyo ni kwamba waliopo pia kuonesha wana kiwango bora, wameendelea kuonesha, wameendelea kuweka rekodi tofauti tofauti. Nyota wanne wa Simba ambao waliona na kocha mkuu Didi Gomes da Rosa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara 2020 2021 wameweka rekodi yao ya kuhusika kwenye mabao mengi kuliko wachezaji wengine wowote Tanzania au Bongo Tanzania. Na kwa upande wa washambuliaji ni John Raphael Bocco ambaye ana mabao 13 na pasi 3 za mabao. Meddie Kagere ana mabao 11, Chris Mugalu ana mabao 10, ana pasi 2 za mabao, huku kinara wa pasi za mwisho akiwa ni Clatous Chama akiwa na mabao 7 na pasi 13 za mabao. Lakini jumla ya nyota hao wamehusika kwenye mabao 59 ambao pia haijafikiwa na timu yoyote hata zile zilizoko ndani ya tatu bora, jambo ambalo pia ni rekodi kubwa kwa msimu huu ambao pia umekuwa na ushindani mkubwa. Ikiwa ni pointi zake 67, ipo nafasi ya kwanza na imefunga jumla ya mabao 64. Nafasi ya pili ipo mikononi mwa watani zao wa jadi ambao ni Young Africans, wana alama 61, amefunga jumla ya mabao 43. Lakini kwa upande wa Azam inaonolewa na kocha George Walamina, safu yao ya ushambuliaji imefunga jumla ya mabao 44 na idadi ya pointi 60. Ni Coastal Union inayonolewa na kocha mkuu Juma Mgunda. Rekodi zinaonyesha kwamba safu yao ya ushambuliaji imefunga mabao machache ambayo ni 19 katika mechi 29, ipo nafasi ya 14 na ikiwa na alama 33. Gomez ameviambia vyombo vya habari kwamba kikubwa ambacho amewaambia wachezaji wake ni kutumia nafasi zote ambazo wanazipata ndani ya uwanja ili kuweza pia kushinda mechi zao zote ambazo zimesalia kwa hivi sasa. Na utafahamu kwamba Simba bado ana michezo mingi ya kuweza kucheza, na mchezo wao ambao utafuata kwa kiasi kikubwa utapigwa dhidi ya Polisi Tanzania kunako uwanja wa Ushirika. Itakuwa ni tarehe 19 pasi na shaka, ambao utachezwa mara baada ya kupisha michezo ya kirafiki ya timu za taifa na mengine mbalimbali yataendelea kuchukua nafasi. Lakini pia iko taarifa kuondoka kwa Ibrahim Haji Migomba na baadhi ya wachezaji wengine ambao huenda wakaachwa, na hivyo huenda ikaongeza wigo mpana zaidi wa kuona namna gani wachezaji ambao kocha ameendelea kuwahitaji, ikiwemo wachezaji wazawa watatu, wawili wakiwa ni wachezaji wa kigeni ambao yeye ameonyesha nia ya dhati ya kuweza kuwahitaji ama kuhitaji kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza kaimarisha na kuendelea kutengeneza uwiano mpana zaidi. Bernard Morrison BM3 ameendelea kuwa kwenye kiwango bora zaidi, kitu ambacho pia kinamfanya kuendelea kupata nafasi katika kikosi cha kwanza licha ya kwamba kuna rotation ya kikosi, lakini pia ambako amekuwa akipata nafasi pia imekuwa akifanya vizuri na hivyo kumongezea uwezekano mkubwa wa kuendelea kucheza. Lakini yote kwa yote pia kumekuwa na tetesi za Simba kumhitaji Walter Bwalya, lakini tetesi hizi zinazimwa na taarifa rasmi ya kocha mkuu wa Simba Didi Gomes da Rosa kumpigia simu Kadima Kabangu, mshambuliaji wa DC Motema Pembe DR Congo, ambaye amesema kuwa amepokea simu hiyo ya Didi Gomes da Rosa na yeye yuko tayari kuweza kujiunga na miamba hawa wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi? Kile ambacho unakifikiri mara baada ya kusikia taarifa hii moja kwa moja kutoka hapa, nini ambacho unakitazamia kama sehemu ya maoni kwa upande wako? Niko tayari pia kuweza kuyasoma ama kusoma kile ambacho utakuwa umekwisha kuandika, lakini pia uenda mbali zaidi unaweza ukanitafuta binafsi kwa kuandikia maoni binafsi kupitia Instagram yangu pamoja na Twitter moja kwa moja, pia tukapeana taarifa pale kwa kina zaidi. Nitakuwa tayari kuweza kupitia maoni ya moja moja kwa kile ambacho atakuwa amekiandika, na kwa kuanza tu ni jaribu kuangalia. Nimeona maoni ya Mwafrika Isa anasema Simba. Ramadhani Ibrahim anasema nenda huko, nenda hata mfumo umekukataa. Magesa Chacha nimeona pia ujumbe wako kaka, asante. Lakini Margaret Malia nimeona pia ujumbe wako, lakini Sifa Mushi pamoja na Yohana Wilberforce pamoja na Suma Traveler, lakini Majaliwa Msigwa pamoja na Steven Mwakunyala nimeona pia ujumbe wako. Buregwa Msiri nimeona pia ujumbe wako. Rajabu Uingereza nimeona pia maoni yako. Nasser Makata nimeona pia ujumbe wako. Albert Ngailo namaliza naye kwa muda huu, wengine mpaka muda mwingine ujao.